Kwa hakika leo Allah tabaraka wa taala ameyatenda yale ambayo baadhi ya watu katika hii dunia wanadai, wanasema pengine yanaweza yasitokee. Dunia leo kwa pamoja inakula sikukuu pamoja. Dunia leo inakula sikukuu pamoja. Hili Allah tabaraka wa taala analileta kwa makusudi, ikiwa ni ibra kwenye mazingira ambayo kuna ambao wamefunga siku 30 na kuna ambao wamefunga siku 29. Ni juu ya kila mmoja ajitathmini.
وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wadduha wal-laili idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawmaidhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Watuqallilu min ad-dunya, na ninakuhusieni kadhalika kuihusia nafsi yangu juu ya kupunguza mambo mengi ya duniani, bali tukhafifu min ahmaliha wa thiqaliha, mazito yake na mepesi yake. Fa innaha hiya ila fana'in wa nafad, kwa sababu hii dunia siku itaondoka na tulipo pia tutaondoka, tutarejea Allah tabaraka wa taala. Na Allah mtukufu anatuambia, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya, enyi watu wangu, hakika si vingine haya mlionayo ni maisha ya dunia, mataun, ni starehe ya muda mfupi mno. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na kwa hakika akhera ndiyo nyumba ya milele ambayo mwanadamu ataenda ishi baada ya kuondoka katika hii dunia. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ayuha almuslimuna alkiram, idukum mubarak wa taqabbala Allahu siyamakum wa a'malakum wa salawatakum wa qiyamakum. Ndugu zangu, Allah akujalieni idi yenye baraka nanyi, na Allah akubali sala zenu, akubali funga zenu, akubali visimamo vyenu, akubali sadaka zenu na matendo yote mema mlioyatenda kwa ajili yake. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, Mna haki ya kufurahika mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na ni kwa nini msifurahike wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Anafurahi kwanza ule muda anafuturu baada ya kuwa ameshinda kutwa nzima akiwa amefunga, lakini pia anafurahi ile siku anakutana na Mola wake. Na yakinan leo ni kama siku hiyo, baada ya kukamilisha funga ya mwezi mzima, watu wakiacha vilaji vyao na vinywaji vyao na kujiweka mbali na matamanio yao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, hatimaye leo wanarejea kwa Allah mtukufu wakiwa ni wenye furaha, furaha ya kukamilisha yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyawajibisha kwao. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha alahibba, fala budda an na'lama anna al-eida fi haqiqatihi shukrun linni'ami. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kutambua na kuelewa hakika maana halisi ya Idi, maana halisi ya sikukuu ni kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, ala tawfiqihi lilibada, katika kumwafikisha kwake mja juu ya kuabudiwa yeye Allah tabaraka wa taala, wa i'anatihi ala tamamiha, na kumsaidia mja huyu katika kukamilisha ibada hizo, kama alivyosema yeye Allah mtukufu, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kamilisheni idadi ya siku ya funga, lakini mtukuzeni Allah tabaraka wa taala kwa vile alivyokuneemesheni na kukuongozeni kusimama kwa yakini kutekeleza nyajibu zake, hali ya kuwa mkiwa ni madhalili kwake, huenda ninyi mkawa ni waja wenye kumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tuna haki ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala hakikatan kwa neema aliyotujalia ya kufunga Ramadhani kamil, tena katika mazingira ya afya njema pamoja na changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini hazikuwa kikwazo kwetu sisi kutekeleza uwajibu huu wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, pamoja na kuyatambua haya, lakini lazima pia tujue la tastaqimu alhayata wala yatahaqaqu alumura, maisha ya mwanadamu, uhai wa mwanadamu hauwezi kuwa imara, hauwezi kusimama katika hali ya sawasawa, wala mambo yake hayawezi kuwa sahihi ila kwa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, ila kwa kuishi katika hii dunia akimwabudia Allah mmoja pasina kumshirikisha na chochote. Mwanadamu anapoweza ishi maisha ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala pasina kumshirikisha yeye na chochote, akasimama kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameagiza kwake, hakika mwanadamu huyu huwa ameishika njia sahihi, njia ambayo itaweza mpelekea kuwa ni mwenye kufanikiwa si katika hii dunia peke yake, kadhalika kesho yaumul qiyama. Allah mtukufu anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, wale waliomwamini yeye Allah na wala wasivike imani zao, wasizivalishe imani zao, wasichanganye imani zao na dhulma. Allah tabaraka wa taala anasema ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao hakika ndio wataweza pata maisha ya amani katika dunia na kesho yaumul qiyama watakuwa ni wenye kuongoka mbele yake Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia katika aya hii, wale ambao wamevua imani zao na dhulma. Dhulma ndugu zangu hapa ni ushirikina, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu anapoweza ishi katika hii dunia maisha ya kujiweka kando na ushirikina, hakika mwanadamu huyu huwa amejitengenezea amani sahihi, amani ya kweli katika hii dunia, lakini pia ana uongofu wa Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Kama tulivyofunga kwa ajili ya Allah mmoja Na kama tulivyosimama kusali kwa ajili ya Allah mmoja, na kama tulivyotoa sadaka zetu kwa ajili ya Allah mmoja, na kama tulivyofanya kila kilicho kizuri cha kiibada kwa ajili ya Allah mmoja, maisha yetu yaendelee mtegemea yeye na wala tusirudi kwingine kwa asiyekuwa yeye. Tumeshuhudilia katika Ramadhani wachawi waliacha uchawi, wachawi walifunga mikoba yao. Ni juu ya wanadamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala kuendelea yaishi maisha ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa kuukana ushirikina. Watu wakimbie ramli, wakimbie mahirizi, wakimbie tarasimu, wakimbie kuabudu kuomba makaburini, wakimbie kuomba mizimu na yanayofanana na haya, kwani yote haya ndugu zangu, mwanadamu akiyashika inakuwa ni sababu ya kujivua na tauhidi, kwa sababu tauhidi haiwezi kuwepo katika moyo wa mtu ambaye ni mshirikina. Hawezi kuwa mtu ni muwahid lakini wakati huo akiwa ni mshirikina. Ukiikuta tauhidi pahala shirki haipo, na ukiikuta shirki pahala kadhalika tauhidi haipo. Ni juu yetu kuhakikisha tunaishi maisha ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala na kumwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote. Ndugu zangu, laisa alkhiyari li ahli al-ardhi, hakuna khiyari kwa watu walio katika ardhi hii katika kuuamini Uislamu na katika kufuata Uislamu. Imethibiti ndani ya Sahihi Muslim, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, walladhi nafsi Muhammadin biyadi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko katika mkono wake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasraniyun, hawezi nisikia mimi Muhammad yeyote katika watu wa umma huu, sawa sawa awe ni Myahudi au awe ni Mnasara. Thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafa mtu huyo na uyahudi wake na unasara wake pasina kuamini yale ambayo mimi Muhammad nilitumwa kwayo, illa kana min ashabi nnari, isipokuwa mtu huyo anakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Ya Rabbi, tuepushe na haya na waongoze ndugu zetu, jamaa zetu waliopo katika ardhi hii ambayo bado wameukamata Uyahudi, ambao bado wameukamata Unasara, ambao bado wanaishi maisha ya kishirikina. Waongoze katika hidaya ya kukuamini wewe na kuushika Uislamu, kwa sababu ndiyo njia iliyo salama, njia iliyo sahihi, njia ambayo mwana wa Adamu akiikamata ni sababu ya kusalimika duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yeyote anayeishi katika hii dunia akashika njia isiyokuwa Uislamu, kamwe katu aslan haiwezi kubalika kwake, na yeye kesho yaumul qiyama atakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, mmefunga Ramadhani, alhamdulillah, mmekamilisha funga ya mwezi mzima pamoja na mitihani mingi ambayo imepita ndani ya funga zetu. Muda mwingine ni vikwazo vya kimaisha, gharama za kimaisha ziko juu, vyakula viko juu. Tumeingia kwenye mazingira muda mwingine ili upate pesa ya kujikimu, kuweza kupata futari ya watoto, mahitaji ya watoto. Kazi yako wewe ambayo inakupa pesa inataka umeme uwepo, umeme pia umekuwa ni shida. Hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo mmezipitia katika masiku 30 yote ya kufunga kwenu. Kwa hakika mshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo Allah amekuneemesheni, neema ya uvumilivu na ustahamilivu pamoja na changamoto zote, lakini mmeweza ishi maisha ya kiibada kwa kumtekelezea haki zake Allah tabaraka wa taala na pasina kukata tamaa. Ndugu zangu katika imani, ni juu yenu kufurahi. Kwa hakika leo Allah tabaraka wa taala ameyatenda yale ambayo baadhi ya watu katika hii dunia wanadai, wanasema pengine yanaweza yasitokee. Dunia leo kwa pamoja inakula sikukuu pamoja. Dunia leo inakula sikukuu pamoja.
Hili Allah tabaraka wa taala analileta kwa makusudi, ikiwa ni ibra kwenye mazingira ambayo kuna ambao wamefunga siku 30 na kuna ambao wamefunga siku 29. Ni juu ya kila mmoja ajitathmini, akae chini, atazame mwenyewe funga yake ya 30 au ya 29 ipi iko sahihi. Ukiona umepunguza, kamilisha kile ambacho kimepungua. Ndugu zangu, kwa Allah tabaraka wa taala hakuna kinachoshindikana. Haiyumkini mikusanyiko isiyokuwa sahihi ambayo Allah tabaraka wa taala hairidhii inaweza kuwakusanya wapotovu dunia nzima kwa siku moja. Inashindikana vipi mkusanyiko ulio sahihi, mkusanyiko wa watu waliomwamini Allah tabaraka wa taala wasiweze ungana duniani kwa siku moja? Hatusemi ni muujiza, ni jambo linalowezekana, bali kuwa ni jambo lipo na lipo siku zote. Ukinzani wa baadhi ya watu katika jambo hili umekuwa unapelekea kuwapotosha watu katika kuipatia ibada yao. Lakini siku zote nakwambieni, siku zote nakukumbusheni, kaburini hautokuwa na mimi, kaburini hautokuwa na yeyote, kaburini utakuwa peke yako. Ni juu yako itengeneza ibada yako, ni juu yako inyoosha ibada yako, ni juu yako iweke katika mazingira sahihi ibada yako, kwa sababu ibada yako itaenda kukukomboa kesho kwa Allah tabaraka wa taala, siku ambayo mzazi wako, ima baba yako, mama yako, mtoto wako, rafiki yako atakukimbia, hawezi kukunufaisha kwa lolote. Ni juu yako kuhakikisha unakaa chini na kuyafikiri haya, kwa sababu Allah hayaleti kwa makusudi, anayaleta kwa makusudio maalum, na lengo ni kuwaamsha watu wapate rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mimi natoa nasaha kwa baadhi ya mashekhe wenzetu wanaolingania dini kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Suala la ikhtilafu ya mwandamo wa mwezi ni jambo liko kwenye vitabu, wanawazuoni wanalisoma, wanalisema jambo hili zaidi ya miaka 900 iliyopita. Bali suala la kufunga sehemu moja ukiandama mwezi ulimwengu wa Waislamu ufunge ufungue, ndio kauli yenye nguvu kuliko kauli nyingine. Kejeli, inda vimekuwa ni vitu vinavyochukua nafasi mpaka watu wanafikia sasa hata kuondosha zile shaairu dini, wanaenda katika mazingira ya kuzinyongesha. Pengine ni matumizi ya mitandao, lakini hatuitumii vyema mitandao hii. Ni vizuri mitandao hii kuitumia kuwakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja pasina kuwaparaganyisha. Unamuona msomi anaitwa ni shekhe, anategemewa na watu, anakuambia Saudi Arabia ambako ndani yake kuna kibla cha Waislamu, nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala Makka, lakini pia kuna mji mtukufu wa Madinatul Munawwara ambao tumbo la ardhi yake amelala mtu bora, mtu mwema, mtu mcha Mungu, mtu mtukufu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anakuambia bora Jamaika kuliko Saudi Arabia, nchi iliyotangaza kiuwazi kutangaza la ilaha illa Allah. Sharia zake ni sharia zilizo ndani ya kitabu na sunna, hakuna kinyume na hivyo. Saudi Arabia, ndugu zangu, wanahukumiana kwa Qur'ani na Sunna. Hakuna kanunu alwadhiya, kanuni zilizowekwa na wanadamu. Ikithibiti mtu mwizi mahakamani kwa ushahidi na uthibitisho, atakatwa mkono. Ikithibiti mtu amefanya zinaa, ima kaoa kaolewa, mahakamani atauawa. Ikithibiti mtu jambazi atauawa. Amani imetawala kwenye ile nchi, huruma na upendo baina ya watu imetawala katika ile nchi. Mwezi wa Ramadhani huu uliopita, ukiwa Saudi Arabia, unaweza usitoe shilingi moja yako mfukoni kununua chakula kwa namna ya watu wanavyotoa pesa zao, mali zao, kuwawezesha waja wa Allah tabaraka wa taala wapate kufuturu na wapate kula daku. Huyapati haya katika sehemu yoyote duniani. Saudi Arabia ndiyo nchi peke yake duniani ambayo huwezi kukuta pombe inauzwa. Hauwezi ukakuta mwanamke anatembea akiwa uchi. Yote haya ni miongoni mwa mambo hayaonekani Saudi Arabia. Mwingine anakuambia ndio, bora ufuate Jamaika.
Kuliko Saudi Arabia, kwa sababu mashehe zake hawana hata uwezo wa kukemea uovu. Palestina watu wanauawa, lakini hawasemi chochote. Inawezekana maskini ya Mungu hajafika Saudi Arabia na hatuamini hawa mashehe wanafika Saudi Arabia. Mwezi huu wa Ramadhani, kila sala ya witri imamu anayeswalisha ni lazima aombe dua kuombea ndugu zetu wa Palestina. Kwenye hutuba za Ijumaa Maka na Madina ni lazima kuombea ndugu zetu wa Palestina. Muda mwingine Allah tabaraka wa taala anatuambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikuchukueni kuwachukia watu ndiyo sababu ikawa hamwezi kuwafanyia uadilifu. Idilu, wafanyieni uadilifu, kwa sababu kufanya uadilifu kwao ni ukaribu na uchamungu. Tutumie mitandao hii, mashehe, viongozi wa dini, kuwakutanisha watu. Huyu mtu anayeisakama Saudi Arabia ambayo ina Maka na Madina, wala hata siku moja huwezi kuikuta anaisakama nchi ambayo itikadi yake inamuona mke wa mtume ni malaya. Hawezi kuisakama hata siku moja nchi ambayo itikadi yake inamuona sahaba Abu Bakar, Umar, Uthmani ni makafiri. Muda mwingine mpaka tunaweka alama ya kuuliza kwao, hawa kweli ni Waislamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala? Hawa kweli ni Waislamu ahli sunna wal jamaa? Muda mwingine pia unamkuta mwingine anakuambia imefikia Saudia uovu wa mtawala, kiongozi mkuu wa misikiti miwili anapigwa bakora. Ndugu zangu, Sudesi amepigwa bakora na nani? Nani amemuona Sudesi anachapa bakora na serikali na kafanya kosa lipi? Kama shekhe anasimama kwenye mimbar anaweza kusema maneno ya uongo, muumini wa kawaida asiyejua dini ataongopa mara ngapi? Ndugu zangu, ndio sababu leo tunaishi na mashehe ambao matendo yao yanawezekana yakawa ni mabaya kuliko matendo ya waumini. Hii ni sababu watu wameivaa dunia, watu wameishika dunia. Ndugu zangu, mwanzoni mwa Ramadhani pia palitokea mijadala ya nani mwenye haki ya kutangaza mwandamo wa mwezi. Nchi ya Tanzania, ndugu zangu, ni nchi huru ambayo haina dini, raia wake wana dini, yenyewe inaheshimu dini za raia wake. Kwenye hii nchi hakuna mtu kiranja kwa mwenzake kwamba ataweza msimamia. Ikiwa mimi ninaamini kwamba mwezi ukionekana pahala popote nitafunga, nitafungua, nitatoa taarifa. Baraza la Wanasunna Tanzania kwa maana ya BASUTA limeteua kamati ya mwandamo wa mwezi, mwenyekiti wake ni Sheikh Salim Barahiani, mkurugenzi wa Ansar Muslim Youth Tanga. Yeye ndiye ana mamlaka, akitangaza tamko la Barahiani ni tamko la Wanasunna Tanzania nzima. Hajakosea, amepatia, hajavunja sheria za nchi, na wala hakuna mtu mwenye haki ya kuja kuzuia hili. Na tunaamini serikali, vyombo vya ulinzi na usalama vina hekima na busara, haviwezi kuchukua maneno ya kichochezi ya baadhi ya watu wanaoshindwa hoja za kiilmu kutaka kujifanya kuwa wao ndio viranja wa kuwasimamia wengine kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kaburini kila mtu ataenda peke yake. Usiniharibia ibada yangu, niache nifanye vile ninavyoamini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na hii message ninaomba ifike rasmi kwa wanaohusika katika hili, kwa sababu tunaamini hutuba yetu inakwenda mbali, na wala kwenye hili haituchukui lawama kwa yeyote ambaye atalaumu. Lakini pia nasaha kwa serikali isichukue maneno ya namna hii. Watu wanaoanza kufunga na wanaoanza kufungua, wanaofuata mwandamo wa pahala popote mwezi umeonekana, wanafunga wanafungua. Tanzania wamekwisha kuwa ni mamilioni ya watu. Unapotumia nguvu za aina yoyote kuwakwaza, maana yake unataka tengeneza mazingira ya uvunjifu wa amani, kwa sababu watu hawawezi kukubali. Serikali yetu ni serikali sikivu, ni serikali inayojitambua, inajielewa, haiwezi hata kidogo ikaingia katika mtego huu. Ndugu zangu katika imani, tumefunga Ramadhani. Kwa hakika kama kuna kitu mashehe wanatakiwa waungane, tuachane na hizi mada za mwandamo wa mwezi. Hizi ni mada za mpito, mara moja zimeondoka, ni mada ziko kwenye vitabu, lakini nchi yetu sasa ina wimbi kubwa la ushoga na usagaji. Kwa nini tusiungane kwenye haya, kuyapiga vita na kuyakemea?
Nchi yetu imeingia katika wimbi kubwa la watu kuamini ushirikina. Kuna watu hawasemi na mama zao, hawasemi na baba zao, wamekata udugu na ndugu zao kwa sababu ya imani za kishirikina. Anafikia mtoto kumuona mama yake aliyemzaa au baba yake mzazi au ndugu yake ni mchawi anamroga. Kwa nini mashehe wasiungane kwenye mada hizi? Zinaa imetamalaki kwetu, chuki za kutoelewana baina yetu ni jambo lililokithiri. Mabinti wa kike kutembea uchi ni hatari kubwa. Hizi ni mada zikutanishe watu, ndugu zangu. Ushoga umeingia kwenye maisha ya Watanzania wengi leo. Vijana wengi wa Kiislamu wameingia kwenye ushoga. Mabinti wengi wa Kiislamu wameingia kwenye usagaji. Hizi ni mada ambazo zinastahiki watu waziseme, watu wazikemee, watu wazieleze, badala ya kufarakanisha umma huu. Sote sisi tunaenda kukutana kwenye kumwabudu Allah mmoja, anayechukia zinaa, anayechukia usagaji, anayechukia ushoga, anayechukia ushirikina, anayechukia chuki baina ya watu, anayechukia vifundo baina ya watu, anayechukia kukatana udugu mtu na mtoto wake. Turudini hapa. Na nasaha zangu pia kwenu ninyi, mnapotuona sisi walingania dini tunakuja na mada ambazo zinaleta matatizo kwenu ninyi badala ya mafanikio, manufaa, jiepusheni na kutusikiliza. Jiepusheni na kutusikiliza. Watu wanauza maneno leo. Mtu anaanzisha channel yake YouTube, akipata viewers wengi anapata pesa. Kwa hivyo yeye anataka aongee chochote na hakuna anachokiona ila kile kinachokhalifu jamii, ili apate watu wengi wanaomtazama, wanaomuunga mkono. Ndio unamkuta mtu leo msomi wa dini anayetegemewa anakuja na mada, mbona leo jua limepatwa Ureno, mbona nyinyi hamjaswali huku? Swala ya kushikwa jua au mwezi ni swala ya sunna, ndugu zangu. Watu wakiacha kuiswali hakuna dhambi, lakini habari ya kufunga Ramadhani kuandama kwa mwezi ni fardhi. Mtu akiacha kwa makusudi anaweza toka kwenye Uislamu. Kadhia ya kuandama mwezi ina mafundisho yake. Unawezaje kukutanisha, kuoanisha kati ya hili na hili? Mtu anakwambia, nadhani mnaona, mnatazama, mbona watu huko kwingine wameswali, mbona wao hawajaswali? Twende na hoja za kiilmu za kuunganisha watu pasina kuwafarakanisha watu. Ndugu zangu katika imani, tumefunga Ramadhani hakikatan, kama nilivyosema, changamoto za kimaisha zimekuwa juu, lakini ni juu ya serikali yetu, na tunamwombea mama yetu, kiongozi wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan aweze hakikisha anateremsha gharama za maisha kwa Watanzania. Kwa kweli gharama za maisha limekuwa ni kala moto kwa Watanzania ambao kipato chao ni kidogo, hali zao za kimaisha ni ngumu. Itazame namna ya kuteremsha gharama za maisha, hususan katika vile vitu vya msingi ambavyo mwanadamu kila siku anahitajia kuvipata. Lakini si hivyo, katika njia ya kupunguza gharama za maisha hizi ni kuhakikisha yenyewe serikali inawachukulia hatua wale ambao wanaonekana ni wabadhirifu katika watendaji wake. Maana muda mwingine gharama hizi zinakuja kwa sababu mtu mmoja amehodhi mapato ya watu milioni 1. Tunaiona, tumeisikia ripoti ya CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali. Tumeisikia ripoti ya mkurugenzi wa TAKUKURU, namna watu wanavyofanya ubadhirifu katika nchi hii, wanavyoiba rasilimali za nchi hii. Hakuna mazingira yanayoweza zuia rushwa na ubadhirifu katika maisha ya Watanzania ila ni kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea na kanuni wale wote wanaokamatwa na ubadhirifu. Wala haiwi jambo jema mtu kafanya ubadhirifu hapa anachukuliwa anapelekwa sehemu nyingine. Kilicho chema, mtu amefanya ubadhirifu awekwe pembeni na achukuliwe hatua. Tuna vijana wengi wamesoma, wana degree, wana masters, wana PhD, hawana kazi, wanazunguruka mitaani. Wawekwe kwenye nafasi hizi waweze litumikia taifa leo, wakati wazee bado wapo wanaweza kuwasimamia. Haya ni mambo ya msingi mno ambayo hakika serikali ina haki ya kuyachukua na kuyafanyia kazi. Lakini si hivyo, ndugu zangu katika imani, serikali pia katika kupoza gharama za maisha Ni kuweza dhibiti mabenki na watu wanaotoa mikopo, mikopo iwe katika namna iliyo bora na pengine kuepusha riba ambayo sisi tuliomwamini Allah tunasema ni kutengeneza ugomvi na Allah. Maisha ya watu wanahitaji kukopa ili wafanye biashara, kukopa ili kujikimu katika maisha yao. Anawezaje mtu kwenda kopa 500,000 halafu rejesho ni 800,000, na aliyemkopesha kiuwazi kabisa anajiita ni kausha damu? Kwa hakika kausha damu. Unakopwa 500,000 unalipa 800,000. Mwanadamu ana dhiki, ana shida, anaona amepata, anaona amefadhiliwa, kumbe kaumizwa. Serikali ina haki ya kuyatazama haya. Miamala ya riba ni miamala ambayo kwa hakika haiwezi mnufaisha mwanadamu kwenye hii dunia, na ni juu yetu kuhakikisha tunaipiga vita riba kwa namna zote, tunaikimbia riba kwa namna zote. Ziko benki ambazo leo zimekuja kwetu zikajionyesha alau zina Islamic window, unaweza ukaingia hapo kwa namna moja ama nyingine, alau kwa kiasi fulani kuikimbia hiyo riba. Jiungeni na benki hizi, katafuteni mikopo kwenye benki hizi, pasina kukaa kwenye mabenki ambayo 100% yanamnyonya mwanadamu, au mashirika ambayo kwa 100% yanakopesha yananyonya mwanadamu. Ni juu ya serikali, lakini si serikali, hata sisi tuliomwamini Allah kuyakimbia haya kwa lengo la kuboresha mustakbali wetu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Serikali isitegemee wala isifurahi kodi kubwa inayoyapata kupitia makampuni ya kubeti. Kamari, ndugu zangu, ni sartanul umma, ni kansa ya mataifa. Hakuna watu waliopita walioshika kamari wamefanikiwa. Mwanadamu hawezi fanikiwa kwa uchumi wa kamari. Vijana wetu leo, kila vijana 10, vijana 7 wanashiriki kamari. Akili zao zinafikiria kutoka kwenye kamari. Akiamka asubuhi anaenda kubeti, akipata shilingi 1 2 anaenda kubeti. Vijana wamefikia kuchukua hata vitu vya thamani ndani ya majumba yao au kuiba kwenda kushiriki kubeti, ili pengine itakuwa ni sababu ya wao kuondokana na ugumu wa maisha. Hawezi mwanadamu maisha yake yakawa bora kupitia chumo la haramu, kupitia pato la haramu, zaidi ya kuwa utanyonywa na huyo ambaye anaisimamia hiyo kampuni, na wewe utabaki kapuku, huna kitu. Serikali yatazame haya, lakini pia waumini tuikimbie kamari. Ndugu zangu katika imani, tuna vijana wengi wasio na kazi, kwa hakika wamekithiri, mabinti kadhalika, vijana wa kiume. Ni juu ya serikali kuhakikisha inatafuta namna gani itasaidia vijana hawa waweze kupata ajira. Tunapokuwa na mfumko mkubwa wa vijana mtaani wasio na kazi ambao wana mahitaji, na mahitaji hayawezi kwenda ila kwa pesa. Wanapata wapi pesa? Ndiyo yataanza ingia mambo ya ukabaji na yanayofanana na hayo. Ni juu yetu kuhakikisha tunatafuta mazingira mazuri, tunaweka sera nzuri, sera ambazo zitatengeneza ajira ima kwa binafsi au kwa mashirika ya umma. Lakini vijana hawa ambao wamesoma, wamepoteza muda, mapesa yameteketea mengi kutoka kwa wazazi wao, waweze kupata ajira. Lakini pia hawa wanaosoma na wao waone, waongeze spidi ya kusoma. Maana mtu kama ana kaka yake, ana dada yake, ana PhD yuko nyumbani wala hana kazi, anaona kuna faida gani na mimi kusoma nikapoteza pesa za baba na vinavyofanana na hivyo. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah tumekamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni juu yetu kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kutowasahau ndugu zetu ambao wanapita katika mazingira magumu. Tuna ndugu zetu wa Rufiji, takribani watu 88,000, kata 12, majumba yao yanaogelea kwenye maji sasa. Mifugo yao, mali zao zimeondoka na maji. Wana mazingira magumu mno. Tunaona vyombo vya habari vinaripoti kiuwazi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdurrahmani Kinana amekwenda kuwatembelea na akatoa ombi kwa waziri mkuu kupeleka msaada wa haraka. Sisi tunaweza kufanya dua kwao, Allah awaepushie mtihani huu, lakini pia chochote tunachoweza kukisalimisha katika mamlaka ya uokozi katika ofisi ya waziri mkuu ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao kwa hakika hawana pahala pa kuishi.
Mimi na wewe leo tumeamkia ndani ya vyumba, ndani ya majumba, lakini leo wao hawana pa kulala, wanalala, wamelala wakiwa wamesimama. Hawana furaha leo ya sikukuu ambayo mimi na wewe tunayo. Ni juu yetu kumuomba Allah tabaraka wa taala awasahilishie mtihani huu waondoke, awape subira na awarejeshe mali zao kwa kheri na baraka. Lakini pia pasina kuwasahau ndugu zetu wa Palestina ambao kwa hakika mwezi mzima wameufunga wakiwa na mashaka na tabu nyingi. Anashuhudia mama mtoto wake anauawa, anashuhudia baba mkewe mtoto anauawa, mtoto anashuhudia wazazi wake wanauawa. Unamsikia mtoto maskini ya Mungu analia, anasema limepigwa bomu, baba amekufa, mama amekufa, ndugu zangu wamekufa. Mwenyewe ukimwangalia mkono unaning'inia, umejeruhiwa na bomu. Wameyapita maisha haya. Jumuiya za kimataifa zimefumba macho kwa makafiri mazayuni wa Kiyahudi, bali yawezekana wanawasaidia kwa njia ya mlango wa nyuma. Wamebakia ni wakiwa, hawana mtu wa kuwanusuru, wa kuwatetea Wafalestini zaidi ya nguvu ya Allah tabaraka wa taala. Ninyi ni mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwenu wako wacha Mungu ambao dua zenu haziendi kombo. Kithirisheni kuwaombea kheri ndugu zetu hawa, waombeeni kwa Allah tabaraka wa taala, Allah awavue mtihani huu, awaondolee mtihani huu. Ndugu zangu katika imani, siku hii ya siku kuu tukiwaombea ndugu zetu waliopata maafa, lakini pia ni siku ya kuunganisha udugu baina yetu. Yule usiyekuwa ambaye hukuwa unasema naye, yule ambaye ulikuwa umemchukia, yule ambaye ulikuwa unapishana naye unageuza kichwa, leo kabiliana naye, cheka naye. Siku ya kufurahi wote waliomwamini Allah tabaraka wa taala, tufurahike kwa pamoja, tukijua katika maisha tunayoishi wako mayatima, katika maisha tunayoishi wako maskini, katika maisha tunayoishi wako watu wenye kuhitaji. Tuwawezeshe kama ambavyo sisi tunacho ambacho Allah ametuwezesha, na wao waweze furahikia sikukuu hii. Leo ni siku ya kuonesha furaha kwa watu wa familia. Yawezekana baba ni mkali sana kwa mke, jaribu leo ukali wako kuondosha, mimina furaha kwa watu wa nyumba yako. Ile hasira ulizonazo kila siku ukiingia ndani uso wako kama umelishwa shubiri au umelamba ndimu, leo onesha bashasha, leo onesha furaha kwa mkeo, kwa watoto wako. Pengine baba siku zote mkono wake umepinda, fungua leo mkono japo 500 500, wagaie watoto wako, wape watoto wako, waoneshe furaha, na wao leo wawe huru kununua chochote cha halali. Ni siku ya kufurahi kwa pamoja, ni siku ya kusherehekea kwa pamoja. Lakini fungua mlango wa nyumba yako, karibisha watu. Si kila siku nyumba yako hiyo imefungwa. Karibisha watu. Andazi moja laweza kuliwa na watu wawili, maandazi yako mawili yaweza kuliwa na watu wanne. Ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mama zangu, mabinti wa Kiislamu, ni juu yenu kuhakikisha mnajivika stara. Jivikeni stara, vaeni stara, achaneni na mazingira ya kutembea hali ya kuwa maungo yako wazi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama miaka 1445 iliyopita ametabiri watakaja kuwepo watu kwenye hii dunia, yeye hakuwaona. Mtihani ambao si tunao leo tunawaona. Sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, mi Muhammad sijawaona, sijayaona. Katika makundi mawili haya anasema sinfun wa nisaun kasiyatun ariyat, wataja kuwepo wanawake wao wanajiona wamevaa, lakini hakika hawajavaa. Mailatu mumilatu, ukiwatazama katika vichwa vyao wana nundu zilizojaa ka asnimatil bukhti lmaila, kama vile nundu ya ngamia. Akitembea mwanamke anajitikisa, kavaa mini sketi, sketi inaishia kwenye mapaja. Muda mwingine Allah amemuumba, amemjalia umbile nene, anasifu maumbile yake kiuwazi, wala hana hasara. Mabibo yetu hii ni mambo yaliyokithiri, mabaya yaliyotapakaa. Mabibo mengine yanaleta mabinti hawa, wengine ni wa Kiislamu wanaokaa katika maungo uchi. Wanapata mtihani sana vijana wetu wa bodaboda, maana wanatafuta riziki, matokeo yake anayembeba mteja wake ndio huyu huyu, anambeba binti ambaye kanona, Kavaa miniskirt inaishia mapajani, kila kitu kiko wazi, kakaa nyuma, na ili awe salama na kumkumbatia, anamkumbatia. Kijana ana mke nyumbani, anatoka alfajiri kufanya kazi mpaka jioni, kashabeba kwa siku moja akafanya tripu karibia 20 30, lakini anarudi nyumbani kapukutishwa, hana kitu. Maskini ya Mungu, ni mtihani, mtihani ule aliopata. Allah wanusuru vijana wetu mabodaboda na mitihani hii. Ni mtihani mkubwa sana kwao, lakini hakuna njia mbadala ya kuweza yatibu haya ila mabinti wa Kiislamu ni kuvaa nguo za stara. Na tusione uoga, tusione muhali kusema, kumwambia, kumnasihi tunayemuona anatembea uchi. Usiogope kuchukiwa. Hata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakupendwa na waovu. Ustaraji kupendwa na mtu ambaye ana maradhi kwenye moyo wake. Pambana, iko siku maradhi yatamuondoka, atarudi kuwa mwema na atakupenda. Chuki zake leo, kesho zitakuwa ni upendo. Atakuwa pamoja na wewe na atahisi umemuokoa. Kina mama, simamieni mabinti zenu wavae stara. Mabinti, vaeni nguo za stara, vaeni hijabu ya kisharia, nguo ambazo zitastiri maungo yenu, bali kuweni wingi sana wa kutoa sadaka. Lakini si hivyo wazazi ambao mnamiliki watoto, kina baba kina mama, juu yenu kuwa karibu na watoto wenu. Ushoga umeenea Mabibo hii kuna ushoga. Ushoga umekithiri Tanzania. Tunasoma vyombo vya habari, tunasikiliza vyombo vya habari, tunaona wimbi la ushoga namna ambavyo linaiangamiza Tanzania na namna walivyokuwa na nguvu waovu hawa. Muda mwingine wanampiga konzi kubwa mtu anayethubutu kusimama kuwasema wao. Kila mmoja awe ni mlinzi kwa mtoto wake. Ni lazima ujue rafiki wa mwanao ni nani. Ni lazima ujue mtoto wako anashinda wapi, anacheza wapi. Ni lazima ujue nyenendo za mtoto wako. Usije ukalia unatafuta tiba wakati tayari mtoto wa kiume ameshaharibiwa, si lolote si chochote tena. Kila mmoja ahakikishe anaikamata familia yake, anakuwa karibu na familia yake. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie sikukuu yenye baraka, sikukuu yenye kheri nyingi kutoka kwake, atujalie furaha ya halali tuweze furahikia sote pamoja katika siku ya leo, lakini pia tukithirishe kuishi maisha ya uaminifu baina yetu na kuhakikisha kila mmoja anatengeneza amani ya mwenzake. Tanzania ni nchi ya amani. Allah ametujalia upendo baina yetu. Waweza mkuta Muislamu anacheka na Mkristo, Mkristo anacheka na Muislamu, bali kuna urafiki baina ya hawa. Amani hii ndugu zangu tuilee, tuilinde kwa kushika njia zote ambazo zitapelekea iendelee kuwepo. Tusikubali chama kitufarakanishe, tusikubali mipira itufarakanishe, tusikubali siasa iharibu amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kukosekana amani katika maisha ya watu. Ukiongea na ndugu zetu mathalan walioko Palestine, majuzi nilikuwa naongea na mtu mmoja raia wa Libya, Makkatul Mukarrama, tunasubiria kuswali kisimamo cha usiku. Namuuliza vipi hali za watu wa Libya, anasema hakuna matengemao, hazijatengemaa tangu yalipotokea yale yaliyotokea ya kuuawa Muammar Gaddafi na kuondosha katika mamlaka yake. Hakuna kitu kama amani ndugu zangu, tusicheze kabisa na amani. Kuwepo kwa amani ndio tumekaa kwa uhuru hapa. Kama risasi zingekuwa zinarindima, mabomu yanarushwa yanapigwa, hakuna mtu angetoka kuja hapa. Ni juu yetu kuikumbatia amani kwa kuhakikisha tunakuwa raia wema na wasikivu na uhalisia. Sisi Waislamu tumeamrishwa na Qur'ani na Sunna kuwatii viongozi. Sisi hatujafundishwa misikitini kuwa ni sehemu za kuanza kupanga mission za kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, kuchagua madiwani, kuchagua wabunge. Mambo ya siasa ni huko. Wala sisi tusimuige yule ambaye anapita na mapito haya, mwache apite, lakini sisi tukae katika njia iliyo sahihi kama Watanzania Waislamu tuliomwamini Allah tabaraka wa taala. Tukitoka nje ya ibada mtaani, kile ambacho unaona kina maslahi na wewe na hakiwezi kuondosha amani yako na amani ya mwenzako, kikamate, kikumbatie, kiishi.
Ya Rabbi, tunakuomba uimiminie nchi hii amani, ilinde mipaka ya Tanzania na wote wenye nia mbaya na wao. Ya Rabbi, mlinde na mnusuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali mpe maono ya kuweza watendea Watanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda. Mjalie awe ni rais mwenye huruma na Watanzania, mwenye upendo na Watanzania, msikivu kwa Watanzania, awe tayari kupambana kwa ajili ya Watanzania. Sukari ishuke chini, mafuta yashuke chini, mchele ushuke chini, gharama za maisha zishuke chini. Ya Rabbi, muwezeshe, wawezeshe wasaidizi wake wapite mapito anayoyapita, wawe na maono alionayo yeye na wala isiwe kinyume na hivyo. Kila anayemkusudia shari rais huyu, anayemkusudia ubaya, ya Rabbi muweke mbali naye. Ya Rabbi, warehemu maiti wetu. Kwenye hii katika maisha haya ya kumwamini, kukuamini wewe Allah, tumepata kuwepo na ndugu zetu ambao tulishiriki nao kuswali sala zaidi. Zamani tulikuwa na ndugu yetu, kaka yetu Isa Tol, Allah msamehe makosa yake, semeni amin. Lakini pia tulikuwapo na ndugu yetu Awadhi Madevu, kijana ambaye alikuwa anashiriki kwenye kamati ya kuandaa musala wetu takriban miaka 2, leo amekufa. Ya Rabbi, litie nuru kaburi lake. Lakini pia tumeondokewa na dada yetu kipenzi ndani ya mwaka huu, Rahma binti Maulidi Mwanja, ya Rabbi litie nuru kaburi lake. Tunaye bibi yetu tumeswali naye katika uwanja huu mwaka jana, Bibi Mazal, lakini yupo kaburini na yeye. Rabbi, hawa na wengine wote walio makaburini, panua makaburi yao na yatie nuru, yatie mwangaza. Jalia makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na wala yasiwe mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ya Rabbi, nasi siku ukituweka makaburini, jalia makaburi yetu nuru na tuondoshe katika dunia hii hali ya kuwa wewe Allah waturidhia na kutupenda. Ya Rabbi, tujalie mwisho mwema, tujalie kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wakati unachukua roho zetu. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana fi makamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في رفيج وفي كل مكان يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا.